ya ule uchafu ulioingia ndani ya mtu huyu. Amina. Niliwafundisha hapa nikawaambia ni jinsi gani hii gololi inapiga picha. Nikawapa na mfano wa wana wa Israeli walipoenda wakawasindikiza wale wana wa Midiani kwenda kuabudu, na wakarudi kwao. Waliporudi kwenye hema wakaanza kufanya yale walioona wakiyafanya kule. Kwa hiyo sasa kule walikoenda waliona, ikaingia ndani ya nafsi, ikapata hifadhi kwenye moyo. Ilipopata hifadhi kwenye moyo, ndipo sasa waliporudi moyo ukaanza kutapika, kutoa kile ambacho kiliingia ndani. Sasa moyo wa mwanadamu unafika mahali sasa unaugua. Unapougua, matokeo ya kuugua kule, nitasema labda mtu ameshikwa na kansa ya kiroho, malaria ya kiroho iliyosababishwa na mbu wa kiroho aliyemuuma. Yaani kwa maana kwamba shetani ameleta virus. Nafikiri mnanielewa nikisema hivyo, natoa mfano. Ina maana shetani ameleta virus ndani, akamuingizia mtu huyu virus ya uchafu fulani. Tuseme ameleta virus ya ulevi, kaingiza ndani ya moyo wa mtu huyu. Labda alimpeleka mahali akaona watu wanakunywa, akamwambia jaribu tu, jaribu. Zamani tulikuwa tunafundishwa kunywa pombe wakati nilikuwa msichana mdogo. Walipokuwa wanatufundisha wakawa wanatuwekea Coca-Cola na Guinness. Yaani ile Guinness unajua iko kama Coca-Cola rangi yake na Coca-Cola. Basi ule utamu wa Coca-Cola basi uweze kunywa. Mimi nilikuwa nashindwa. Kwa hiyo mimi nafikiri Mungu alikuwa ameshanitenga tokea wakati huo. Nilikuwa nashindwa, natapika, lakini tulikuwa tunafundishwa kunywa kwa namna hiyo. Sasa katika kufundishwa kule umekaa na watu wa aina hiyo. Kwa hiyo wanakuingiza katika hayo. Sasa wanapoona huwezi, wanajaribu kukutengenezea mazingira ya kwamba uweze kama wao. Kwa hiyo wanakuwekea soda, wanakuwekea na Guinness ili uweze ule utamu pole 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 mpaka uje ukazoe, lakini nilishindwa. Sasa shetani anapoingiza ile virus, kirusi cha ulevi ndani ya mtu, huwa kinatafuta hifadhi ndani ya yule mtu. Na hifadhi haiko mahali kwingine kokote isipokuwa kwenye moyo. Kwa hiyo inapokaa pale kwenye moyo, kwa mfano nimeingiziwa hicho kirusi, nimepelekwa, ama tulikuwa mahali tunakaa tunaongea tunafanya nini, ai wenzangu wanakunywa, mwishowe nikaambiwa na mimi ninywe, siwezi, nikachanganyiwa hivyo, nafundishwa nitakunywa, nitashindwa shindwa siku hiyo. Nawapa mfano, mimi nilishindwa kabisa, lakini mwingine atashindwa shindwa kidogo. Akienda, kwa sababu alijaribu tayari, kile ni kirusi kinaingizwa ndani yake. Anapotoka akienda, anapokaa akiwa mwenyewe, kuna wakati shetani anakuja kuzungumza naye. Hata kuja kuzungumza naye kama mtu, atakuja kuzungumza naye kama wazo. Unajua Roho Mtakatifu anasema na sisi pia kupitia mawazo yetu, na shetani anasema kupitia mawazo. Sio kila wakati shetani anatumia watu, na sio kila wakati Mungu anatumia watu. Kwa hiyo shetani atakuja kwa sababu ashadunga sindano yake ndani yako, yani ashaingiza kile kirusi ndani yako, anakitafutia mazingira ya kupuliza pumzi ya uhai ili kile kirusi kikue, kiwe active ndani yako, ndani ya moyo. Sasa kimepata hifadhi kwenye moyo, maana ndio mahali peke yake kuna hifadhi. Anakuja sasa, anazungumza na wewe katika mawazo, anakuletea maono. Maono sio yale kwamba lazima wewe uko nyumbani kwako umelala, umekaa hapa alafu kisha ukachukuliwa na usingizi. Naweza nikawa hapa nimekaa nyumbani kwangu kwenye kiti, lakini siko hapo. Sasa shetani ndio sasa hiyo anazungumza na mimi habari za juzi nilivyokuwa mahali fulani, anasema na mimi kupitia mawazo. Kwa hiyo mimi nikiwa nimekaa pale, nakuwa nafsi yangu imehamishwa, haipo pale. Shetani anakuwa ameichukua, ameisafirisha, anaipeleka pale mahali kwenye tukio lililokuwepo, anakuweka pale, alafu anaanza kusema na wewe pale. Kwa hiyo unaiona ile hali uliyokuwa nayo siku hiyo, unaona yale ulikuwa ukiyafanya siku hiyo, unaona na kile ulichokuwa unanywesha, kama vile ninavyosema ulikuwa unachanganywa soda na Guinness. Unaona na unaanza unaisikia ile ladha, lakini umekaa kwenye kochi lako. Unaisikia inakuja ile ladha, unaisikia. Akiona kama vile haukubaliani naye atakuacha, hana haraka, ataenda. Atakuacha kabisa, wala hata kulazimisha. Atakaa tena, atakuja tena. Atakuja, atakuja, atakuletea vishawishi, atakuletea vishawishi, labda kwamba ungefanya hivi, hivi, labda atakuletea vishawishi, vishawishi. Wakati huo ni kwamba anatengeneza uhai wa ile virus ambayo aliyoweka ndani yako, ili iweze kuwa hai na kuingia kwenye utendaji. Kwa sababu ikishapata uhai ndani yako, utekelezaji wake sasa utatekelezwa katika mwili, kwamba ule moyo unakuwa umebeba kile kirusi, kimekaa pale ndani na kimeshamiri pale ndani. Kwa hiyo utakuwa ukikaa hata siku unaenda mahali tena, anaweza akakuchukua akakupeleka mahali, ukikaa pale akwambia usijaribu tena, usijaribu tena. Sasa hiyo uko peke yako kama uko na watu wengine. Unaona acha nijaribu. Ngoja nijaribu. Hivyo. Sasa moyo wa mtu unakuwa kile kirusi kinakuwa kiko ndani. Kwa hiyo wakati kile kirusi kinatengenezewa mazingira, ndiyo kinaenda kikidhoofisha ule moyo. Kinadhoofisha moyo kwa sababu gani? Kwa sababu moyo ule ulikuwa umekaa kwa Mungu, na moyo huo sasa umeshapatikana na shetani. Kwa hiyo lile eneo la Mungu linaondolewa polepole, linaondolewa polepole, linaondolewa polepole. Linavyoendelea kuondolewa ndivyo moyo unavyoendelea kudhoofu. Kwa sababu tunazungumza moyo ambao ni wa mwanadamu ambaye unapaswa usimame na Mungu. Kwa hiyo ule moyo unaenda ukidhoofu, akishaufikisha chini kama nilivyoeleza, ndipo pale anaanza kuangalia hivi ni kitu gani kiko ndani ya moyo wa huyu mtu ambaye ndio kinamshikilia. Anapenda maombi, huyu anapenda ibada, huyu anapenda hiki. Anaangalia yale maeneo ambayo ndio yamekamata kwenye moyo, yani yamechukua nafasi kwenye moyo. Wewe ni mtu wa kuabudu, wewe ni mtu wa kumtumikia Mungu, unatumia nafasi yako kumtumikia Mungu, unatumia fedha zako kumtumikia Mungu. Kwa hiyo anaangalia ni kitu gani kimekaa pale kwenye moyo kilichochukua nafasi, anakifata hicho ndo anaenda kukigonga. Kwa hiyo kama ulikuwa ni mtu wa maombi, unaanza kuona kama ulikuwa ni mtu wa kuja kanisani, ulikuwa unasikia una bidii, hutaki kukosa mafundisho, hutaki kukosa hiki, unaanza kusikia wewe hutajua. Nakueleza vitu vinavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho ambao matokeo yake yanakuja kuonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Unaanza kuona mtu huyo kama vile anaanza kurudi nyuma, anaanza kurudi nyuma, lakini yeye hajui, kwa sababu yanayotendeka hayo yanatendeka kule ndani. Wakati ameshamaliza kazi hiyo, sasa moyo ule, kwa nini tunasema unaugua? Moyo ule unaugua kwa sababu hauko mahali pake tena, na vile vilivyokuwa ndani ya moyo, ibada iliyokuwa ndani ya moyo inakosekana sasa. Kama ulikuwa unakaa unasikia nyimbo za tenzi zinaimba ndani yako, nyimbo za kuabudu zinaimba ndani yako, utaanza kushangaa huzisikii tena. Kuna hali mimi nasema Mungu atusaidie tuje tufike hapa. Yaani moyo wako ufike mahali umshibe Yesu, alafu kila ukikaa unasikia yani ni sifa, ni kuabudu vinazunguka huko ndani yako. Hata kama unafanya kazi, hauimbi kwa kinywa, lakini unaimba kwa moyo. Kwa nini unaimba kwa moyo? Kwa sababu moyo umehifadhi. Sifa ile inapoondoka kwenye moyo, hautaimba tena sifa ndani ya moyo. Utasikia tu kabisa kwamba kumekuwa kukavu. Kunakuwa ukame ambapo unaanza kuitafuta. Hata ukija kwenye ibada kwanza uitafute. Yaani kama vile ulimwengu wako wa rohoni umegafilishwa, haupo tena mahali kwake, kwa sababu moyo sasa uko kwenye maumivu, maumivu ambayo unatamani kufanya yaliyokuwa akiyafanya, lakini hauwezi, kwa sababu kila moyo unachotaka kufanya hakipo tena kwenye moyo, kiliondolewa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, hayo tunayafanya. Unakuta mtu ndio ameokoka, anaishi, lakini baadaye anakuja anasema, mtumishi, mimi maisha yangu ya kiroho naona hayajakaa sawa hapa. Naona sioni kama naenda vizuri. Nasikia tu ndani yangu mara sijui Mungu amenionyesha hivi, Mungu amenionyesha hivi. Huyo mtu wa namna hiyo ni kwamba moyo wake uko kwenye kuugua. Maanake sasa moyo una huzuni, unaumia. Moyo ulikuwa umejawa na sifa, lakini sasa sifa haiko tena. Kilichojaa ndani yake hasira, unawaza vitu ambavyo havifai, una uchungu kwa ajili ya watu wengine, ukiona watu na vitu vyao una wivu, na mambo mengine una usuda, mambo mengine ambayo yana umo ndani. Kwa sababu nikikwambia tafuta usuda sasa hivi hutaweza kuona. Hata ulevi, nikikwambia tafuta ulevi, huwezi niletea pombe ukasema pombe ndio ulevi. Ile ni pombe. Lakini mtafute ulevi, yuko wapi? Haonekani. Lakini anakaa wapi? Umo.
Mtafute uzinzi, haonekani, lakini yumo. Moyo unakuwa umebeba vitu vingine kabisa ambavyo havistahili. Kwa hiyo mtu anafika kanisani anasikia hukumu. Wewe unakaaje ndani ya ibada alafu unasikia hukumu? Ile hukumu inatokana na nini? Hukumu ndani ya mtu inatokana na moyo umehama. Kwa sababu unapoingia kwenye ibada ama kwenye nyumba ya Mungu na moyo wako uko na Mungu, moyo wako unachangamka. Haleluya. Unasifu, unafurahi, ukiimba unaimba mpaka unahama kwa sababu moyo wako uko pale. Lakini kuna watu, wakati nakumbuka kuna siku moja nilienda nikafundisha mahali fulani, nilikuwa Uingereza. Nikaenda kile kitabu changu cha kwanza, Mungu anapatikana wapi? Nilikuwa nimetoka kwenye maombi hayo na ndio kile kitabu kilizaliwa pale. Nilivyokuja siku hiyo na nimesimama madhabahuni, alikuwa ni mchungaji msaidizi huyo alikuwa anasema. Akasema, mtumishi, ulivyokuwa unafundisha nilikuwa nasikia kama moto unawaka kwenye kiti, sitaki kukaa. Yaani anasikia ainuke akimbie. Kwa nini unataka kukimbia kwenye nyumba ya Mungu jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Moyo haupo. Moyo ulishaibiwa. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu, ni vitu vingi, wala hata sio hiyo, sio jinsi hiyo pekee yake, lakini iko namna nyingi. Unaweza ukaingia kwenye ibada, yaani wewe akili yako iko timamu, unawaza vizuri, unafikiri vyema, hausahau ukiwa kwenye shughuli zako. Ukiingia tu kwenye ibada, fahamu zinaondoka. Fahamu zinaondoka kabisa. Unakuta mtu amekaa kwenye ibada mpaka ibada inaisha, hajui kama alikuwa kwenye ibada. Moyo hauko hapo. Kwa hiyo wewe ukiingia kwenye ibada, shetani anachukua mali yake anaigeuza. Hapo linakuwa ni kopo tu limekaa mwili, lakini huyu mtu mwenyewe hayupo. Kwa nini hayupo? Kwa sababu unapokaa hapo sasa unahama, unaenda huko, unawaza mambo yako mengine, unafikiri hiki na kile, unasafiri, unaenda katika mipango yako, unaenda katika yale ya kule nyuma, unawafuatilia na wale unaowadai, unahama kabisa mpaka unaenda, unafunga safari. Nafsi yako inaenda, moyo wako unaenda huko, lakini mwili umekaa kanisani. Unashangaa, unasikia watu wanaambiwa tusimame. Ibada imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo. Sasa moyo unapofika kwenye kuugua sasa, hayo maumivu ndiyo yanaonekana sasa kwa nje. Unakuta mtu jinsi yake ya kufanya mambo anayoyafanya yanakuwa ni kama kituko, yanakuwa kituko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama jinsi ilivyo katika miili yetu, kwa maana kwamba mwili ukiwa mchafu unakaribisha magonjwa, si ndio? Ndio maana tunaambiwa tule chakula kizuri kisafi, chakula cha moto, tuoge, tuvae nguo safi. Hayo yote tunayafanya kwa sababu gani? Tunautunza mwili tukipinga magonjwa yasiingie kwenye miili yetu, sawa? Ukikaa hata wiki bila kuoga, huo mwili kwanza utakuwa unausikia, wala hata huo wiki kwanza ni mbali. Ukikaa siku mbili tu, mwili unausikia mzito. Kwa sababu gani? Umebeba mambo mali ambayo sio yake. Kwa sababu ulizoea kuoga asubuhi. Haleluya. Sasa kama ilivyo kwenye mwili ndivyo ilivyo na kwenye moyo. Ya kwamba huu moyo unaougua ni moyo ambao umebeba uchafu, ndio unaingia magonjwa. Sasa mwili wa kibinadamu kwa sababu ya uchafu wa kimwili, kwa sababu ya kula vitu vichafu, kaingiza kwenye tumbo, tumbo linauma. Ukala vitu ambavyo havifai, ukala vitu baridi ambavyo vilikuwa vinastahiliwa kuliwa vikiwa moto, tumbo linafubaa, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa hayo ni yale yanayoupata mwili wa kibinadamu wakati ambapo mwili huu wa kibinadamu haukuweza kutunzwa, ukaruhusu uchafu wa kila sampuli ukaingia. Hata haya macho tu haya ni macho yako kwenye mwili, lakini nisipotunza macho haya dhidi ya vumbi, nitaenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda hospitali. Hata masikio haya ni mwili. Hata tunapooga tunachunga maji yasiingie kwenye masikio. Kwa sababu gani? Yakiingia masikio yatauma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutembei tu kuru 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 kuru, unakwepa ukiangalia usije ukajikwaa. Ukijikwaa kidole kitaumia. Haleluya.
Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo unaweza ukautunza mwili wako dhidi na yale ambayo yanaweza yakasababisha mwili wako ukaugua ama ukauma ukapata maumivu. Hivyo hivyo pia kwenye moyo. Mtu anaposhindwa kuutunza moyo wake, Biblia inatuambia kwenye Mithali ya kwamba tulinde moyo wetu. Yaani tena mimi sijui kwa nini Mithali alisema hivyo Sulemani, ya kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Hilo neno nalitafakari sana. Kwa nini anasema nilinde moyo wangu kuliko vyote ninavyolinda? Lakini leo tunalinda magari, tunalinda nyumba, tunalinda mwili, moyo tunausahau. Na mateso, asilimia karibu 99 ya mateso ambayo tunayoyapata wanadamu yanatokana na moyo. Tangu tumeanza kujifunza habari ya moyo. Na ndio maana Mungu akasema kwamba usiende huko unakotaka kwenda kufundisha watu habari za kutoa nini, achana nako. Fundisha kisababisho. Kwa nini watu wanashindwa kujitoa kwangu? Na ndio wanapata matatizo kwa sababu ya moyo. Na Mithali akasema vitu vyote unavyoviona kwako ni vya thamani. Moyo ni wa thamani kuliko kila kitu ulichonacho. Haleluya. Hata mtu akikujia na ugomvi wa namna gani, usiruhusu akagusa moyo wako. Maana madhara yake ni makubwa na gharama yake kurudisha moyo kwenye nafasi yake, gharama yake ni kubwa sana. Maana shetani akishagonga hapo anaenda, anakwenda kupeleka hatua ya kwanza, peleka hatua ya pili, peleka hatua ya tatu. Kutoka hapo, kwa mfano, tunazungumza habari ya kuugua moyo. Moyo unaougua una gharama yake ya kutibu, kama jinsi mwili unavyougua ulivyo na gharama ya kuutibu. Ukiugua malaria, lazima pesa itatoka uende hospitali ama ukanunue dawa, si ndio? Labda utafute mwarobaini ule. Amina. Lakini ukiugua kuna gharama ambayo lazima itakutoka kwa ajili ya kurudisha mwili kwenye nafasi yake. Na unapotibu malaria huku ukijiangalia kwamba imeisha ama bado zile dalili zinaonekana. Na hivyo hivyo kwenye moyo. Moyo ambao tunaupaswa kuulinda, unapokuwa umefika kwenye stage ya maumivu ya kuugua kwake na unaanza kuurudisha sasa kwenye nafasi yake, gharama yake inampasa mtu kukaa kwa umakini sana ili aweze kufikisha moyo huo wake mahali ulikokuwa. Kwa sababu moyo ukiibiwa, kwanza hata nisiseme habari za shetani, mimi niseme habari za watu. Watu wawili wanapendana, mume na mke. Maana sitaki kusema habari za boyfriend hapa. Mume na mke wamekutana, wakachumbiana, wakapendana, wakaoana, wakaanza kuishi, wamekuwa mwili mmoja. Katika hali hiyo, huyu ameuchukua moyo wake akampa huyu, na huyu akauchukua moyo wake akampa huyu. Wewe unaonaje hapo? Alafu mmoja aje tu siku moja asubuhi anaamka anasema, "Aisee mama, kuanzia leo asubuhi naomba sikutaki tena, naomba ufunge vizigo zako yote uondoke uende." Unaona ni sawa sawa hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake yule mama ulikuwa ushaibiwa na mume wake, uko kwake. Na yule naye mume moyo wake uko kwa huyu mwanamke. Ndio maana wanakuwa mwili mmoja. Sasa leo ama usikie, si mnasikia watu wanauana, unasikia ameua kwa sababu ya sijui amemfumania mke, ameua kwa sababu ya mapenzi, ameua kwa sababu ya nini? Watu wanafungwa kila siku huko jela kwa sababu alimfumania mke wake. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ulikuwa uko kwa mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mwanamke anatoka anaenda kujinyonga. Sio kwamba hana akili nzuri, ana akili nzuri sana, lakini moyo wake alimpa. Si niliwaambiaga hapa siku hizi watu ndio wanafundishwa, hata kanisani wanafundishwa vijana kwamba usimpe msichana moyo wako wote. Usimpe mke wako moyo wako wote, na wewe usimpe huyu moyo wako wote. Kwa nini wanafundisha hivyo? Haya ni mafundisho potofu. Lakini kwa nini wanafundisha hivyo? Kwa sababu watu sio waaminifu. Sio waaminifu. Kwa hiyo sasa wewe unampa mtu moyo wako, alafu yeye anaenda kuuza kwa mwanamke mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu moyo huu ambaye hauonekani huu, una mambo mengi. Mimi nakupa moyo wangu naenda kuuza kwa kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Afadhali ukauze gari. Haleluya. Mtu anaibiwa gari haui mtu. Lakini anaibiwa mke anaua mtu. Nafikiri mchezo. Haleluya. Ndio maana nikasema tuachane na shetani, kwa maana kwamba wewe Bwana Yesu anasema amekupa moyo wake, akakupenda, akauza nafsi yake kwa mauti, kwa bei ya mauti, ili upate moyo wake. Na ukasema Bwana Yesu, mimi nimeupokea moyo wangu, na wewe chukua wa kwangu. Hiyo ndo maana ya wokovu hiyo. Sasa wewe unaonaje ujambazi tulionao? Hatujauza. Wewe unaonaje kwa jinsi ambavyo tunavyouza moyo wa Yesu kwa shetani, alafu Yesu atuue? Ndio maana Yesu alitaka tujifunze. Ndio maana tukatoa mfano wa mwanamume na mwanamke. Watu wanauana kwa sababu ya mwili tu. Wewe unaonaje hapo kwa Yesu? Yeye aliutoa moyo wake. Jamani, akafa kwa ajili yangu. Anasema nataka moyo wako, mimi nifanye makao hapo ndani ya moyo. Hiyo ndo, yani hiyo ndo habari ya wokovu. Nipe moyo wako, mimi nikae hapo ndani. Unamwambia mimi nimekupa. Kesho unauuza kwa shetani. Unaenda kufanya vitu vya ajabu na shetani. Haleluya. Kwa hiyo ndio tuweze kuona ni jinsi gani ambavyo tunapozungumzia wokovu, wokovu umebeba uzito ndani yake. Ndio maana tunajifunza haya kwamba moyo unaugua. Sasa wewe unapofanya vile vibaya, Yesu Kristo anaugua. Ndio pale anasema kila siku kwamba Yesu analia kila siku. Kitu gani kinamliza? Jamani, ye mmoja huyo alitoa moyo wake kwa ulimwengu. Wewe ukauchukua, wewe ukauchukua, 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 mimi nikachukua, mwingine akachukua. Wewe ukaenda ukauza, yule akauza, yule. Sasa huo moyo wa Yesu umetawanywa wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana analia, maana kile akitafuta sasa moyo wangu uko wapi? Nilimpa Helen moyo wangu. Nilimpa Johnson moyo wangu. Nilimpa Esther moyo wangu. Esther ameenda kuuza. Johnson ameenda kuuza. Helen ameenda kuuza. Moyo wangu na utafuta wapi ni upate? Kilio cha Yesu kuhusu moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo wetu sisi kama wanadamu unaugua pale tunaposhindwa kuyafanya yale tulikuwa tumezoea kuyafanya kwa ajili ya Bwana. Haleluya.